Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Nina maswali mengi sana kujiuliza kuhusiana na all those kids waliouawa. Maana hiyo ni kuuawa, kwa sababu maswali yangu mimi kama wataweza kuyajibu basi nitaamini, lakini kama wasipoweza kuyajibu mimi sitaamini. Maana ebu imagine ni mtoto wako, ni nini unafikiria kinakukujia moyoni, akilini? Unawaza nini? Pain kwenye moyo, mawazo mengi kichwani, unashindwa ufanye nini? Na ndipo hapa niko na maswali. Wewe kwenye comment pana kuhusu nikiuliza haya maswali. Watoto hao waliokuwa ndani 14, 17, 18 au wote tuseme tu waliouawa na waliopotea kwanza. Ni nani aliyehusika kufunga mlango wa dom kwa nje na padlock? Nani alihusika? Swali la pili, katika shule yoyote lazima kuwe na mtoto ameelekezwa jinsi ya kufunga na kufungua mlango kama vile ilivyo kwenye ndege. So kutokana na mazoea wale watoto wanaweza kufunga na kufungua, wengine pia wana master wanajua, lakini wanajua kabisa kiongozi wao ni huyu, anaweza funga na kufungua mlango, kuhakikisha mlango umefungwa. A leader. Je, huyo mtoto moto ulipoanza kitandani ulianzia wapi? Tuchukulie wanasema ulianzia mlangoni. Nani alianzisha moto huo? Chanzo cha moto huo ni kipi? Ina maana ule moto mpaka unaunguza nguo, mattress ya kwanza, mpaka unachoma huyo mtoto, kwa sababu moto hauwezi tu kuwaka ukashindwa wewe kushtuka, wewe ambaye umelala hapo ukapiga kelele. Najua kuna watoto hata kama wengine labda watakuwa wamelala fofofo, kuna wengine wataamka wengi kutokana na kelele na wote wataamka. Ilikuwaje wakashindwa kwenda kufungua ule mlango? Watchman ulikuwa wapi? Patron ama matron ulikuwa wapi? Tuache hapo. Sasa mimi nakuja na hii. Sawa, watoto 21 wameuawa ama 18 wamekufa, wamechomeka kwenye moto. Alafu 14 wakawa mahututi pale ama wamechomeka wako hospitali. Alafu 70 wakapotea msituni. Walienda wapi bwana? Siku ile moto umewaka, sawa, wamekimbia basi msituni. Ina maana kesho yake wakaendelea kutokomea, wakatokomea, wakaingia, wakaenda misituni, wakakimbia mbali. I make sense. Mimi niwaambie tu kwamba kiukweli shule ya Hillside Endarasha kuna kitu kimoja mimi nataka niongee hapa tu ukweli. Kama hao watoto hawatarudi, kwa sababu hiyo ni dom, hao watoto wote waliokimbia hawatarudi, means walichukuliwa mapema, wakaenda kuchinjwa, wakatolewa kafara, wakazikwa, and then hao wengine wakawakishiwa moto, kwa sababu walijua kwamba kuna watu walikuja wakawatoa watoto, either ni mwalimu wanamjua ama ni nani wanamjua, and then wakachoma watoto, wakachukua watoto wakawapeleka msituni huko, I don't know where, and then wakabaki wale wachache. Sasa hao waliobaki ndio wakawashiwa moto. Kama wasiporudi, wakirudi ni sawa, tuta understand, lakini wasiporudi means hao watoto wamechinjwa, wameenda kutolewa kafara. Unajua shule zina mambo mengi, not shule, companies zina mambo mengi sana. Unaona kuna sometimes unapenda sana kupanda gari fulani, watu wengi wanapenda kugombania gari. Ile gari imetengenezwa, hayo mabasi yametengenezwa bwana. Wanachukuliwa timu, wanaenda kuwekwa ndani ya gari ile, imeshaombewa, imeshawekewa madua, ile mikosi yote inakuwa inatoka, and then zile mafanikio zote za wale watu zinaingia kwa hiyo magari, mvuto nini, kila kitu inaingia kwa hizo magari. Ile shule kama watoto wote wanaoaminika walipotea, kama hawatarudi basi walichukuliwa wakaenda kuchinjwa, wakazikwa, wakatolewa kafara kwa kifupi, and then hao waliobaki wakawakishiwa moto, wakachomwa moto. Subirini, mimi sijasema hapa kwamba yes 100% kwamba walienda wakachinjwa.
Sijaongea hicho kitu, nimesema endapo wasipopatikana, kwa sababu hata mtoto kama alichomeka basi wote walichomeka mule. Kuna kitu kinaitwa meno. Meno yatabaki, meno yapo. Mwili huwezi chomeka wote, meno mpaka yakaisha yakasagika yote. Kwa hiyo meno yatachukuliwa yahesabiwe pale. Hicho ni vitu ambavyo vinabakiaga sometimes kama ushahidi kweli mtu alichomeka lakini tulipata meno yake pale. Tutayapata tu. Kwa sababu mtu akichomeka sawa ni wadogo hao tunaamini labda waliisha wote, lakini tutapata. Kwa hiyo shule lazima ijipange na maswali. Kama kweli watoto walichomeka basi tutapata ushahidi, lakini kama kweli watoto hao walikimbia msituni basi watapatikana, watarudi. Na wasiporudi basi ushahidi usipopatikana kwamba walichomeka means walienda kuchinjwa ili kutolewa kafara, shule ipendwe zaidi. Mimi sina mengi, wacha niishi hapo. Jiulize maswali mwenyewe kwa yale ambayo nimeyauliza hapa. Kama hawana majibu, majibu yangu ni hayo. Kama wana majibu, basi najiondoa, nafuta maswali yangu. Be simple, be social. Weka comment yako hapo chini na wewe. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Special 4u TV pale YouTube.